Kwa hivi imeanza.
Saidi huyu atakuwa.
Happy birthday mama.
I know.
Hello mama. Nilitamani sana haya ninayokuambia ningeongea ukisikia, lakini kutokana na muda sio rafiki, nimeona walau niandike hii birthday isinipite hivi hivi.
I know.
Kuna muda nilikuwa naota, yani kama naota na sio naota tu, na naomba iwe kama ni ndoto, ila ukweli unabaki pale pale. Ti yake mwanao, siko huru. Wewe ni bora kwangu, wewe ni zaidi ya bora kwenye maisha yangu, na waendelea kuwa mama bora kwangu. Maelezo yako yalinijenga sana, usilie. Ni mweno, yani wakati naisoma hii barua nilikuwa nasikitika, yani nanitachi. Si ndio?
Tusiojua barua imetoka Keko kwa Saidi.
Naomba niendelee kidogo kwa sababu kaongea vingi sana huko. Anaendelea, maelezo yako yalinijenga kuwa mwema, ulinisii na uliongea na mimi kwa vitu vingi sana mamangu. Mimi kwa kila hali ya maisha yangu yalikuwa chini yako. Ni wewe ulinifanya kuwa mwaminifu, ulinifunza vingi vizuri, maisha na jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na watu vizuri. Ulifanya wengi wakanijua tena kwa mazuri, uliniaminisha kwa kila mtu wako wa karibu. Ni wewe wa kwanza ulinilipia kodi ya kwanza ya maisha yangu ya kujitegemea.
Baby.
Ulijitoa kwa kila langu tatizo, ulilibeba ukalifanya liwe lako. Yaani wewe ni zaidi ya mama, na akili wewe ulikuwa zaidi ya mzazi kwangu. Uliniamini, ulinipa nafasi, ulinishauri. Wewe ni zaidi ya binadamu kwangu. Na achaje kusema wewe ni bora kwangu? Na achaje kukupenda ti yake? Nakupenda, nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Sina cha kulipa mama yangu zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu japo upo huko. Nilitamani sana siku kama ya leo tungekuwa wote tunapanga, tukifurahi na kuwaza tutapeli wapi leo, tufanye shughuli, tuenjoy wenyewe. Wachache lakini kama jeshi kidogo, kwa sababu kaongea vitu vingi sana.
Okay. Da, hatari. Mwenyewe nimeishiwa pozi, nimeishiwa maneno ya kuongea. Da, Saidi umejua kutuweza. Da.
Nyamazisheni kidogo tuendelee.
Hatari. Malizia, twende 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 Lichi, twende twende Lichi.
Nilitamani sana siku kama ya leo tungekuwa wote, tungepanga tukifurahi na kuwaza tutapeli wapi. Tulikuwa wenyewe wachache lakini kama jeshi vile. Hivi ningeanzaje kumisi siku kama ya leo? Ningekuwa wapi mimi side hadi nisiwepo kwenye your special day? Well, my love. Angalia leo, angalia leo naumia, siwezi kuwepo, siwezi kukuishi kwa wakati wala kula keki. Naumia mwenzio, naumia mama. Nilitamani siku kama ya leo nikupe zawadi kubwa, angalau tu nilipe kidogo kwa wema ulionitendea, lakini haikutimia mama. I'm sorry kipenzi changu, naumia sana na zaidi ya sana. For all in all ni mipango ya Mungu, hakuna wa kupangua. Anyways, happy birthday yake mama, happy birthday yake, happy birthday tena Gwanta wangu. Enjoy your day mamangu, mamangu kipenzi. Rich, naomba ufikishe barua kwa mamangu. Sorry kwa kila kitu. Kamaliza hivyo na nakupenda sana.
Kikubwa tu tumuombee Mwenyezi Mungu, inshallah Mungu atapita ataleta shani yake, si ndio? Ni kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu, pindi mwaka Mungu ataleta shani yake. Kabidhi barua, tunaendelea. Naomba nimlete Esther Kiama. Esther
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora Na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.